Asivuke naye.
Asivuke na yeye akajulikana. Tuhuma hizo unazizungumzia?
Hapana.
Na mimi tuhuma hizo umewahi kuzisikia?
Nimezisikia, lakini kadri unavyoishi Mungu anakufundisha vitu vingi. Yaani yule ni mdogo wangu tu na atabaki kuwa ni mdogo wangu. Na kitu ninachokijua mimi, kuimba leo Bite Injili, sababu kubwa ni mimi. Na mimi ndo najua, siwezi ifafanua, lakini Bite kuimba Injili, yani pale sababu si kwa sababu namtungia nyimbo watu wasielewe vibaya kwamba namtengenezea nyimbo, lakini najua sababu ya kuimba ni mimi. Kwa sababu mimi ndio lango. Yani mle napita, mdogo wangu amepita na inanibariki sana. Lakini unajua watu mkisha kuwa familia moja mnafanya kitu kimoja, lazima watu watazame kwa mtazamo, watafute tu vitu fulani. Lakini mdogo wangu anaimba. Niseme ukweli. Yaani kwa kile kipaji kiko kwa yule mtoto, siwezi sema nazuia. Yaani kuna vitu hata ukizuia utaonekana mjinga. Umeelewa? Kwa sababu yule binti anaimba, yule mdogo wangu anaimba kuliko mimi unajua. Tukiangalia watu wenye kuimba, mdogo wangu anaimba. Sasa ukizuia eti useme oh usitoke, utajitesa bure. Umenielewa? Utajitesa bure, lakini kitu cha msingi ni kwamba hata kuimba Bite ni mimi.
Lakini hizi tuhuma zinatoka wapi?
Hizo
Kwamba ulikuwa unambania mdogo.
sijajua zinatokana na nini, sielewi. Lakini ni sawa tu. Huwezi kwepa.
Okay.